Bado ugonjwa unaoenezwa na virusi vya COVID-19 ukiendelea kuitikisa mataifa mbalimbali duniani. Juhudi za kuzuia kuenea ugonjwa huo zimeendelea kuchukuliwa. Nchini Marekani ambapo idadi ya vifo imefikia watu 11 ikiwemo mtu mmoja aliyefariki katika jimbo la California. Visa zaidi vimeendelea kujitokeza katika mji wa New York na Los Angeles, hatua iliyomsukuma gavana wa jimbo la California Gavin Newsom kutangaza hali ya hatari kufuatia mlipuko wa virusi hivyo kusambaa katika miji midogo takriban 12. Italy, serikali imetangaza kufungwa kwa majumba ya maonyesho na kumbi za sinema ili kukabiliana na maambukizi zaidi. Waziri mkuu wa nchi hiyo amesema sekta ya afya ipo katika hatari zaidi na kuwataka wananchi kuchukua tahadhari zaidi. Virusi hivyo vimeathiri kwa kiasi kikubwa sekta ya utalii nchini Italy, huku migahawa na hoteli vikiwa tupu bila wateja. Mpaka sasa nchi takriban 81 duniani zimethibitisha kupata virusi hivyo, zikiwemo baadhi ya nchi za Afrika, huku Italia, Iran na Korea Kusini idadi ya wagonjwa ikiwa inapanda kwa kasi. Watu 3,200 duniani kote wamefariki dunia na ugonjwa huo, huku idadi ya waathirika ikiwa imefikia watu zaidi ya 93,000, taifa la China likiwa limeathirika zaidi. Juhudi za kutafuta tiba za kukabiliana na ugonjwa huo zikiwa zinaendelea katika maabara mbalimbali duniani, huku tahadhari za kuepuka ugonjwa huo nazo zikiwa zinaendelea.